Naomba inua mkono wako mmoja juu. Tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni sababu ya sisi kuwepo kwenye viwanja hivi Bwana. Singesimama wewe upande wetu Mungu, hata muda huu tusingekuwepo hapa. Tumekusanyika, wengine wako kwenye misiba hawako hapa. Wengine wanapumulia mashine hospitali. Wengine ajali zinawachinja barabarani. Wengine wako Mungu katika changamoto mbalimbali za kimaisha. Mkono wako umetubeba, mkono wako umetukusanya, mkono wako Mungu umetuhurumia. Umetuepusha mengi Baba kuliko tunavyodhani. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa wema wako na uaminifu wako Mungu. Nami nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Yahudumie makusanyiko haya e Mungu. Peke yako Yesu uliyenena nyakati na majira yale, ukasema ninawahurumia makutano, naona wana kiu na njaa, wanahitaji kulishwa na kushibishwa. Hata jioni hii Mungu, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia neema zako, achilia baraka zako. Jehova Mungu uliye hai, pambana na kila roho na kila nguvu na kila upinzani na kila falme za giza, zinyamaze kimya mbele zako Bwana katika viwanja hivi. Enyi roho za mpinga Kristo, roho zote ambazo hazikosi kujihuzurisha yalipo makusanyiko ya Bwana, ninakuamuru mfalme wa giza, nyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo. Baba, funika makutano haya. Enda nasi Mungu, enda nasi, enda nasi Mesia katika mkutano huu. Anza nasi ukamalize nasi, ili utukufu na heshima ziwe kwako peke yako Mungu. Asante kwamba utatuhudumia kupitia watumishi wako Mungu. Ninawasogeza mikononi mwako, ninatamani uwezo wako na nguvu zako vianze nasi e Bwana, ukamalize nasi. Utukufu na heshima tunavirudisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye mwili aseme ameni. Ameni, ameni. Makutano, naomba tukae, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimie jirani yako aliyeko karibu na wewe. Salimie kunjurua sura kidogo. Salimie kwa tabasamu. Mwambie Yesu anampenda. Mwambie Yesu anakupenda. Wengine wananishangaa mimi, basi niambie mimi, sema Kiomo, Yesu anakupenda. Amen, amen, amen. Naomba nisome neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Nabii Amosi. Nabii Amosi mstari ule wa 10 mlango wa 8 mstari wa 11 na kuendelea. Kitabu cha Nabii Amosi mlango ule wa 8 mstari wa 11. Nabii Amosi mlango wa 8 mstari wa 11. Anasema, angalieni, angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi na upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kutafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao wapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama aishivyo njia ya Beersheba, na hao nao wataanguka wasiinuke tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Naomba kama uko na uzima na afya, nipungie mkono namna hii, nipungie mkono namna hii. Natamani nitumie dakika kidogo kwa sababu tuna hamu tuendelee kusikia neno la Mungu kutokana na mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa. Ndugu zangu, kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu hapa, kiongozi wetu ni Mchungaji Kiomo, na nina imani mnanifahamu wengi. Sidhani kwa Mbeya hapa kama kuna mtu hajawahi kunifahamu, lakini kama hunifahamu basi leo umenifahamu. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Naona watu wengi lakini ameni ni kidogo. Ameni, ameni, ameni. Tusalimiane tena namna hii, tusalimiane namna hii. Ndugu zangu, nataka kusema neno moja ninapofungua mkutano huu kwamba majira na nyakati tulizonazo Ni wakati ambao Mungu ameruhusu tusikie neno la Bwana. Unapita kila kona unaona neno linahubiriwa tu. Unaweza kupita sokoni unakuta neno linahubiriwa tu. Unaweza kupanda kwenye basi ukakuta neno linahubiriwa. Unaweza kukaa nyumbani kwako ukakuta neno linahubiriwa. Unaweza kufungua kwenye simu yako unakuta neno linahubiriwa. Karibu kila kona neno linahubiriwa. Sijajua sana kama Roho Mtakatifu anatusaidia kiasi gani kuzisoma nyakati na majira tunazoishi. Amen, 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 amen. Mahali pengine Yesu anasema hawa watu hawakutambua majira ya kujiriwa kwao, kwamba ni wakati gani ambapo ghafla wakajikuta wamejiriwa, kwa sababu hawakujua majira walionayo ni majira ya namna gani. Sitaki niseme kwa kirefu sana, lakini Nabii Amos anasema angalieni siku zinakuja, asema Bwana, siku ambazo nitaleta njaa juu ya nchi, si njaa ya kukosa chakula, si uhaba wa mahindi, si uhaba wa mchele, si uhaba wa kupata sijui pengine maharagwe na vitu mbalimbali unavyoweza kuvitumia kwa chakula, lakini anasema wala si kiu ya kukosa maji, maji yatakuwa tele tu, lakini anasema nitaleta njaa na kiu ya kutamani kuyasikia maneno ya Bwana, asikiaye na afahamu. Ni rahisi sana, na ninaijua Mbeya yangu, ninaelewa, nimezaliwa Mbeya, ninatumika Mbeya, ninafanya sehemu nyingi. Wakati na majira tulionao, ndugu zangu, injili inahubiriwa kwa viwango mbalimbali. Tumia sana wakati huu, kwa sababu uko wakati tutatafuta kuyasikia maneno yaliyo hai, hatutapata neema hiyo. Mbeya tuna shida wakati mwingine ya kuangalia nani ameandaa, nani anahubiri, ana viwango gani. Acha kupima viwango vya watu. Sikia neno lenye kukuponya, sikia neno lenye kukufungua, sikia neno lenye kukuweka huru. Acha kuangalia ni nani anayesimama. Haleluya! Acha kuangalia kwamba tulifikiri anatoka Kenya, tulifikiri anatoka pengine Mwanza, kumbe tuko naye hapa hapa. Sikia neno la Bwana. Hatujaja kuuza sura, tumekuja kulileta neno la Bwana. Sio tuangalie kwamba huyu amevaaje, huyu yukoje. Sikia neno la Bwana. Ni wakati mzuri kwako kusikia neno la Bwana. Yako majira na wakati hatutapata neno kama hili. Naam, na yamekuwa. Sasa hivi tuna usanii mwingi, tuna watu wengi ambao sasa hivi mimi naalikwa sehemu mbalimbali. Sehemu nyingine wanakuambia usikemee dhambi, wewe waambie watu habari za utajiri, usikemee dhambi, watu wana maumivu, watie moyo tu watu, usiseme maovu ya watu, watu wanapata shida huko, wakija huku kwenye mikutano, kwenye ibada, wapate tu maneno ya kuwafariji mioyo. Rasa, dhambi ni dhambi, tutakemea dhambi mpaka pointi ya mwisho, tutakemea dhambi mpaka tunaingia kaburini, tutakemea dhambi hata kama hutaki, tutakemea dhambi mpaka wenye dhambi waache kutenda dhambi. Hatutahongwa kwa fedha, hatutahongwa kwa vyeo, hatutahongwa hata kwa kora niliyovaa, wala kwa uaskofu, wala kwa namna yoyote. Lazima tuchane chane dhambi. Tuna kazi moja tu, kupunguza watu wanaokwenda jehanamu na kujaza kwenye ufalme wa Baba aliye mbinguni. Tuna agenda moja tu. Hatuwezi kupalilia dhambi, haina faida kwako, haina faida kwa wazazi wako, haina faida kwa mume wako, haina faida kwa mke wako, haina faida kwa jamii ya Kitanzania, haina faida dhambi hata kwa ukoo unaotoka. Kuna wenye dhambi ambao hata koo zao zingetamani kuwafuta, maana wanatia aibu kwenye ukoo. Haina faida hata kwa mchungaji wako, haina faida kwa yoyote. Tuna agenda moja kwenye uwanja huu: watu waache dhambi, watu waache maasi, wamrudie Mungu aliye hai. Ni agenda moja tu mpendwa, ni agenda moja. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Tafika wakati utatamani mtu akwambie mbinguni kuna fananaje, akwambie ni namna gani unaweza kupona magonjwa, akwambie ni namna gani. Matapeli ni wengi. Wiketererege mundu gwa kiara kama lukuronda si hera pelekesa ibangiriri kurumbiriri kwako. Sikiliza na waelewa ndugu zangu, Huduma Fellowship tumetoka mbali. Tumetoka mbali na waelewa nia yao ni nini. Saa nyingine kupata watu watakaohubiri kwa njia hii, huenda baadaye watakuwa hapa. Tumewapata leo, tumia huo muda, tumia huo muda. Mimi sio mhubiri. Simama juu nifungue mkutano. Simama juu nifungue mkutano. Simama juu nifungue mkutano. Ninakutamania sana Roho Mtakatifu ashughulike na roho yako. Umekuja na machungu, rudi na furaha. Umekuja na majeraha, urudi na uponyaji. Umekuja na magonjwa, urudi na afya. Umekuja na umaskini, urudi na kufunguliwa kwenye uchumi wako. Umekuja na mizigo yako, urudi umetuliwa mizigo yako. Na Yesu yuko kwenye viwanja hivi, yu hai. Yu hai, itakutegemea we mwenyewe. Usije ukasema watu ni we mwenyewe. Tengeneza namna ya kufunguliwa, namna ya kupokelewa, namna ya Mungu kukuweka huru. Nifungue mkutano huu Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa Injili.
Ongeza makofi ya juu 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 ya juu.